Rahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya Taalimu Lmutaallim, tukiwa leo tupo ukurasa wa 47, 42, taban 42. Wayambaghi alla yakuna litalibi lilmi fatra, na kunatakikana kutokuwa kwa mwenye kutafuta ilmu fatra. Fatra inaenda kama kwenye hamu ya kwenye maana ya kukatika katika darasa, kama kuchoka choka hivi, sawa eh? Unafanya lakini ukawa una ile hali ya kukosa nguvu ya kuendelea, kwa hiyo ukapata kama hali ya kuchoka, ya kutahayar, umedangana, umechanganyikiwa, umeconfuse. Hakutakikani kwa mwenye kutafuta ilmu kuconfuse. Kwa hiyo pia basi ndio unatakiwa wewe usiweke sana moyoni mwako masala ya yale yanayojiri kuhusiana na maisha yako, labda chakula, matumizi. Kwa hiyo ukishaona unajua tu kwamba mimi leo sina, ndio sina, alafu potezea, kaanza kufikiria fikiria ile hali itakuwaje, itakuwaje, mwisho unajikuta hata kwenye mambo ya kutwalii sasa unakosa nguvu. Lakini jambo hilo lina madhara, fa innaha afatu, ndio maafa ya ilmu hii. Sawa eh? Wakana ustadhuna Sheikhul Islami, na alikuwa ustadhi wetu Sheikhul Islami Burhanuddin rahimahullahu taala yaqul, sawa eh? Alikuwa akisema hakasi mengineyo, innama fukutu ala shurakai, nimewashinda mimi washirika wangu wale ambao tumesoma pamoja, bianni, kwa kwamba mimi lam taka li fatra, hakutoka kwangu mimi fatra, kwa hali ya kukatakata darasa haikupatikana fitahsili, katika kuitafuta ilmu. Wa kana yahki an Sheikh al-Islami al-Isbihabi, ni kwa bee sawa eh? Asema alikuwa akielezea kutoka kwa Sheikh al-Islam al-Isbihabi annahu, na hii yeye ustadhi wetu ndio alikuwa ya haki anayehadithia kwamba shekhe huyo wakaa lahu fi zamani tahsilihi, ulimtukia yeye katika zama za kujifundisha kwake, wa taallumihi fatratu thnatai asharata sana, fatra ya miaka 12. Maanake miaka 12 akawa tena hana ile hali ya kuendelea na kusoma, binqilabi lmulki, kwa sababu ya kubadilika ufalme. Kuna watu walikuwa wanasoma Syria miaka kama 10 iliyopita, mara ukasikia wale wanafunzi wa Tanzania wote wamerudishwa kwao kwa sababu kuna machafuko. Umeona eh? Na sisi hapa Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atunusuru tena, yasije tena mazito, yabakie hayo hayo madogo, kwa sababu toka mimi nimezaliwa sikuona jambo la kukatisha huduma za masomo kama mwaka wa 2020 ile iliyotokea corona, eh? Ilikuwa 19 20 eh?
20, maana hata ile Maarifu Day ikaghairishwa, ile ikafanyika mwezi wa mbele kidogo. Kwa yote kwa yote, mwaka ule kulipigwa marufuku watu kusoma. Kwa hiyo mwanafunzi vyovyote atakavyo, lakini atakuwa alipata fatra ya miezi 3. Nakumbuka Mwalimu Sule alikuwa ndo anakuja hapa, ile siku amekuja hapa, alikuja paka Moa, kaweka mizigo yake huko, anakuja hapa kuripoti, matangazo yametoka kwamba wanafunzi hawatakiwi kufanyaje, kusoma kwa pamoja, wakaondoka. Akarudi kwao akakaa miezi 3, ikafunguliwa ruhusa ya kuendelea kusoma. Lakini naweza nikasema kwamba kila jambo lina kheri na shari yake, kila jambo lina kheri na shari yake na shari na kheri yake. Nakumbuka lile jambo mimi ndo lilinisaidia na sijafika mbali, lakini kunifikisha hapa nilipo. Wakati korona imeanza, basi mimi nikaona walikuwa na wanafunzi hapa kama watatu wana simu, na Sule naye karudi kwao, lakini alikuwa na simu. Nikawaunga kwenye sehemu moja kama grupu, sababu kuna wengine hawakuondoka, watu wako hapa hapa tusome. Kwa hiyo mimi nakumbuka nakaa pale barazani, nyumba yangu ile ya kule nyuma, nakaa barazani. Mara nyingi nilikuwa nafundisha baada ya isha, niko na masaili mutafarika. Alikuwa wakati huo ndo wale vijana wamefika level hiyo, masaili mutafarika, sijui na kitabu gani kingine, nafundisha pale, alafu mwenyewe napita huku kama nataka kwenda kuswalisha, wewe mshafungua simu zenu, wewe ushafungua simu yako. Hata Jalaleni moja tuliisoma hapa siku 5. Ramadhani imefika, haitakuwaje? Tukatandika misala hapa, tukasoma kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini basi kusoma pia Jalaleni, potelea mbali, hebu tuende zetu msikitini, tukija tukitolewa ndipo tutajua tumetolewa. Tukaenda kusoma. Kwa hiyo kwa munasabu huu ikawa sasa ile ni kama ni grupu, basi tukaenda ndio basi kaona kuna wale watu wangu wa karibu karibu ambao naona wana haki ya kupata kile ambacho niko nacho. Kana baba, najua kuna grupu hapa amelitengeneza la masaili, nikapata watu kama wanne watano, nikawaunga. Sasa ilivyokuwa korona imeisha, nifanyeje? Basi nikaona hapana, ngoja tu niendelee, kwa sababu hawa wanafunzi washarudi chuoni, haya wale watu wa mbali ambao nimewaunga. Nikaendelea mimi na lile grupu. Grupu hili ambalo sasa hivi nalifundishia ni Alilmu wal Amal, lakini niliunda grupu jingine nikaliita Markaz Muslim, alafu nikaja nikaunda Markaz tu. Baadaye nilipoanza nini nini, nikalilela Markaz nikaliandika Markaz News, limehamahama na mpaka sasa hivi limekuwa ni Parungu Online 2 WhatsApp group, lakini ilikuwa ni Markaz. Na hii nayo ndio ikaja ikawa ni Alilmu wal Amal, ikadumu mpaka leo. Sasa tokea watu wanne watano mpaka sasa hivi ni watu 300 kama na 30 na, lakini ni watu wa sehemu mbalimbali. Wako wale watu tu wa bora kwamba wameungwa na wao, lakini wako watu ambao ni members waliokuwa hai. Kwa mpaka leo tumekuwa tunaendelea. Kwa hiyo naweza kusema sikuwa na idea yoyote ya kutengeneza magrupu na nini, lakini kipindi kile ambacho limekuja balaa lile, nikapata ile idea ambayo mpaka leo watu wananufaika na mimi na mimi nanufaika nao. Wao wanasema wananufaika kupata ilmu, lakini na mimi pia nanufaika nao kwa sababu napata thawabu na yakini hivyo, hasa kwa yule ambaye imemfikia darasa yangu au wala mara, Kuna mwingine anatwalii tu anarudia rudia, lakini kuna mwingine kile unachokimfundisha ndo anaanza kukipokea, anashukuru, unamwona kabisa kwamba huyu mtu anashukuru. Kwa hiyo fatira hiyo fatira ilimpata huyu shekhe ya miaka 3, ya miaka 12 kwa sababu ya nini? Inqilabil mulki, labda akatoka mfalme huyu kaingia huyu, kukawa labda kuna machafuko au kuna jambo lolote. Fakharaja ma sharikihi fil munadhara, akatoka pamoja na washirika wake katika munadhara, ila haithu yumkinuhum alistimraru, mpaka pale ambapo kutawezekania wao kuendelea fi talabil ilmi. Wadhalla yadrusanihi maa, wakawa wanasoma ilmu huko pamoja, 12 sana, miaka 12. Fasara sharikuhu sheikh alislami lishafiiyin, akawa yule mshirika wake basi ndio shekhe wa Uislamu katika nini, madhhabu ya Imam Shafi. Wakana huwa shafiiya, na alikuwa yeye ni mshafi. Wakana ustadhuna sheikhu alqadhi alimamu fakhru lislam Qadhi Khan yaqul yanbaghi lilmutafaqihi, kunatakikana kwa mwenye kujifunza fiqhi an yahfadha kitaban wahidan min kutubi lfiqhi, ahifadhi japo kitabu kimoja katika vitabu vya fiqhi, wayukariruhu daima, na akitwalii mara kwa mara, akitwalii milele. Yatayassara lahu ba'da dhalika hifdha ma sami'ahu ma yasma'u min alfiqhi liyastamira au liyatayassara lahu, ili kuwe kwepesi kwake yeye baada dhalika, baada ya hapo, hifdhu ma yasmau min alfiqhi, kuhafidhi kile ambacho atakisikia katika fiqhi. Na vitabu ambavyo vinakuwa vizuri kwa kuhafidhika mara nyingi ni vitabu vya mashairi. Ndio maana katika kila fani utaikuta imetungiwa mashairi. Nahau ziko abiati za nahau, fiqhi zipo abiati za fiqhi, balagha iko abiati za balagha, tasawuf ziko abiati za tasawuf, na tauhidi zipo abiati za tauhidi, tajwidi kadhalika. Basi na fiqhi vile vile vipo vitabu vingi vya kifiqhi, miongoni mwao ni vile vinavyoitwaje Matnu Zubad. Inshallah Allah akituwafikisha ile pia tutakuja tuitengenezee mazingira, atakasoma kwa ajili yenu, tutaisoma kwa ajili ya Waislamu popote walipo, ili waweze kunufaika, sababu ndani yake kuna abiati nzuri, ndio zile ambazo zinatuhimiza kwamba ilmu ni muhimu kwenye ibada tunazozifanya, kama maneno yasemavyo, kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Utakuta kule unaipata kanuni nzuri ya kifikihi, sawa eh? Basi inshallah tuishie hapo, wallahu wa rasuluhu a'lam.